Na wenyeji wa kijiji cha Nyandemi, eneobunge la Kitutu Masaba katika kaunti ya Nyamira, waliamkia habari za kutamausha baada ya mwili wa mwanamume kupatikana ukining'inia kwa kamba kwenye msitu kijijini humo.
Na mwanamume huyo aliyetambulika kuwa mwalimu mstaafu Wilson Mang'aria anakisiwa kuuawa kwengineko na kisha mwili wake kuletwa na kufungwa kwa kamba katika eneo hilo.
Na kwa mujibu wa familia, Mang'aria alitoka nyumbani jana baada ya kuitwa na mdeni wake kwenda kupokea malipo mjini Kisii baada ya kuuza shamba kwa shilingi milioni 2.5 na gari kwa shilingi 400,000.
Hata hivyo hakurejea nyumbani huku simu yake ikiwa imezimwa.
Na familia yake sasa inataka uchunguzi kufanywa kuhusu aliyemuita kwenda kumlipa deni na gari aliloabiri ili kutanzua kiini cha kifo cha mpendwa wao.
Dogo akasema ati babangu alienda Kisii lakini hakurudi. Nikatoka nyumbani nikakuja paka nyumbani, nyumbani kwetu ni Ekerenyo. Ndio tukafuatilia, kuna simu tulipigiwa mtu wa watu wakatupigia wakatuambia kuna mtu ameuliwa huko Kemera. Ndio tukafuatilia njiani tukakuja tukapata gari la polisi, tukaisimamisha tukapata ni yeye amebebwa ndani.
Huyo mzee alikuwa ameuawa kwingine, akaletwa, alikuwa amefungwa kwa miti. Vile maaskari walifika, tulipata kitambulisho, alafu na hii cheti ya kupiga kura, driving license na pesa, na kando kulikuwa na chupa ya acid.